Waisraeli waliomba kwa kulia. Bwana Yesu asifiwe. Tafsiri ya neno kulia, na wote tunafahamu jinsi ambavyo wale ambao wana watoto wanajua jinsi ambavyo watoto huomba mahitaji yao kwa kulia, na mahitaji yao husikilizwa haraka sana na wazazi wao wa pande zote mbili kwa kulia. Bwana Yesu asifiwe. Na hata katika maisha ya kila siku, wale ambao wanapita katika maisha ya mahusiano, maisha ya kutaka mwenzi wake, kuna wakati mnatokea mnaingia katika namna mbalimbali, katika namna ya kuelekea maisha yenu ya kuwa mtu mume na mtu mke. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pale panatokea changamoto, mnajua jinsi ambavyo kila mmoja wenu huwa analia kwa namna mbalimbali. Kweli si kweli? Kuna siri katika kulia, kuna siri katika maombi ya kilio. Wana wa Israeli walimuomba Mungu kwa kulia, na kisha Musa akaenda mbele za Mungu na kuamua kulia yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mtu anapoamua kulia mbele za Mungu, kulia maana yake ni kulia kweli, si kulia kwa sababu ya kuandikwa. Na mmoja anaweza akatafakari Mungu aliye naye kwa Mungu na kulia. Kuna mmoja wetu anaweza kuigiza, mimi sitaweza kuigiza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Musa alilia, na baadaye Mungu akamwonyesha kijiti, na kisha kile kijiti akakiweka katika yale maji, na maji yakaponywa na yakawa matamu. Bwana Yesu asifiwe. Pengine katika neno hili nasi tujitahidi sasa kumlilia Mungu ili atupe, kama ambavyo askofu amekuwa akifundisha, kupata maarifa mbalimbali ya kuchomoka kwenye hayo ambayo tunayapitia. Bwana Yesu asifiwe. Pastor Steve, I was just clarifying the sermon as it is written.